Moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari, most especially hapa ndani mipaka ya 245 Bongo Tanzania, ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Sallam SK pamoja na msanii wa kizazi kipya, anamzungumzia Rajabu Abdul Kaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize kwa majina ambayo amekuwa akitafutia ugali, na wengine wanamfahamu kama Jeshi Tembo. Mimi mwenyewe namfahamu kama CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya kijana ambaye tunajua kwamba limeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali ya Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Tunajua ni moja kati ya vijana ambao limeguka kutoka katika record label ile. Baada ya kuwa amemeguka, wengi tumemfahamu kupitia nyimbo nyingi ambazo alizitoa akiwa chini ya record label yake. Namzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi mwaka 1994. Sasa ukaribu uliopo kati yake pamoja na Sallam SK si ukaribu tu wa kuchukulia juu juu, kutokana kama mapema leo mtu mzima Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba siku ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni siku ya Christmas ambayo itakuwa ni Disemba hii 25 ya mwaka 2022, anakuambia ataweza kumtambulisha MENEJA MPYA. Na MENEJA MPYA amesema tayari meneja huyo mpya ambaye ye mwenyewe ameweza ambaye amesema kwamba atakuja kumtangaza siku ya tarehe 25, anakuambia tayari ameshachukua meza ya milioni 2 kwa ajili ya kuweza kucelebrate na msanii Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona je, moja kati ya kitu ambacho kitazidi kufanyika kwa huyo MENEJA MPYA ambaye anakuja, namzungumzia meneja wa msanii Harmonize. Je, atakuwa ni meneja ambaye pengine ni Sallam SK kama ambavyo watu wengi wanadai, kutokana kwamba tumeona ukaribu mkubwa kati ya Harmonize pamoja na Sallam SK baada ya kuwa wamekutana Zanzibar siku za hivi karibuni, ambapo Harmonize alikuwa na show yake huko Zanzibar, lakini mmoja kati ya watu ambao aliweza kushow up ni pamoja na mtu mzima Sallam SK, mmoja kati ya watu ambao Harmonize ana historia kufanya nao kazi akiwa chini ya label ya WCB Wasafi, mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini licha ya kwamba Harmonize pamoja na Sallam walikuwa ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja, lakini pengine huenda tukawaona wanapikika chungu kimoja kutokana na kwamba watu wanasema kwamba wapata nao wagomba nao ndio wapata nao. Pengine tukaona huu msemo unaweza kujidhihirisha kwa msanii Harmonize pamoja na mtu mzima Sallam SK. Kwa hiyo tusubiri, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo hapo katikati. Tutaweza kujua ni maisha gani ambayo amekuwa yanaendelea kati ya Sallam pamoja na msanii Rajabu Abdul Kaal, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kita happen hapo katikati, tutaweza kupata mataarifa yote the way ambavyo unyama unaenda na vitu fulani kama hivyo. Kwa hiyo let us wait and see, tusubiri tuone kitu ambacho kitaweza kutokea hapo kati ya Sallam SK pamoja na mtu mzima Harmonize. Watu ambao ni watu wa karibu na Harmonize wanadai kwamba Sallam SK ndiye mmoja kati ya watu ambao anakuja kutambulishwa kuwa meneja wa Harmonize baada ya kuwa ameacha kufanya kazi na Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz siku za hivi karibuni ni mmoja kati ya watu ambao ameonekana hayuko karibu sana na Sallam SK, na pengine huenda this time around Sallam SK yuko huru kufanya sana biashara zake kama ambavyo tunafahamu kwamba waga ni dalali wa magari na vitu fulani kama hivyo, kuliko kuendelea kusimamia muziki wa Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Huenda pengine hii ikawa ni nafasi nyingine kwa msanii Harmonize kuweza kusimamiwa na mtu mzima Sallam SK na kuhakikisha muziki wake unaweza kufika kule ambako unastahili kuweza kufika. Tunafahamu the ambavyo Sallam SK ni wakati ambao ana uwezo mkubwa na ni wakati ambao ana mchango mkubwa kuweza kuipeleka Bongo Flava International, kutokana na kwamba amemtafutia collabos nyingi Diamond Platnumz kule nchini Nigeria. Lakini tunakumbuka pia hata kipindi ambacho Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi pia ni mwaka tatu ambao aliweza kutengeneza kazi tofauti tofauti na watu ambao wanatokea nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Aliweza kutengeneza kazi na msanii kama Kodebero, msanii kama Chris Beats, msanii kama Yemi Alade, lakini pia alipata nafasi pia kutengeneza kazi tofauti tofauti na msanii kama Daminio Bonorua Oguru ambaye amezaliwa Port Harcourt mwaka 1991, wengi tunamfahamu kwa majina ambayo amekuwa akitafutia ugali kama Burna Boy. Kwa unaweza kuona vile ambavyo hata kipindi kile bado Salamu ni mwaka tatu ambao aliweza kumrahisishia njia msanii Harmonize na kuhakikisha kwamba anaweza kufikisha muziki wake kule ambako unastahili kuweza kufika. Sasa Let Us Wait and See pengine sasa hivi anaweza katia nguvu hiyo na kuhakikisha kwamba anafikisha muziki kule ambako unastahili kufika na mambo mengine yanakuwa yanaenda kama ambavyo yamekuwa planned to be. So let us wait and see, kama ambavyo nimekuambia kuna vitu vingi ambavyo pengine tutastahili kuweza kuvipata kutokea kwa watu hawa. Let us wait and see, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kiko hapa katikati. Tutaweza kupata ule unyama wote mkali ambao tumekuwa tuna deserve kuweza kuupata na vitu fulani kaa hizo tutakuwa pia tukiendelea kuvipata kutokea tenga namba moja, nazungumzia Elly Media. Bana, vitu ni vingi na muda ni mchache, na kazi yetu kama ambavyo nilikwambia kwamba kuleta unyama na mazitofunga yote makala ambayo unafanya poa waga ni wajibu wetu. Kwa hiyo usikae mbali na sisi, ndio karibu na sisi, tutaweza tukujulisha na kila kitu vile ambavyo unastahili kuweza kukipata kutoka kwetu. Tunazungumzia tinga namba moja kama Elly Media. Penda kutoa shout kwa wanetu kutoka na mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao tunawa appreciate, mna show love like nobody's business. Lakini wanetu kutoka Uganda, nazungumzia 256 pia ni mwaka tatu ambao umekuwa mkitusupport like nobody's business. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti, bila kusahau wanetu kutokea hapa nyumbani. Nazungumzia 245 Bongo Tanzania pia ni wana ambao mmekuwa mnatu show love. We got more love for you, tuna appreciate na tumekuwa tukisapotiana like nobody's business. Ni hicho ndio kitu ambacho kinahitajika. Mwisho siku ukitusupport sisi tunakusupport. Wazungu wanasema what goes around comes around. Kwa hiyo kile unachotupa sisi na sisi tunakurudishia pia. Hiyo inakuwa ni kama incubation system, au kama ambavyo mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema Immanuel Kant kwenye sheria yake ambayo aliipa jina la Kantianism law of reciprocity. Anakuambia do what you wish others to do for you, kwamba fanya vile vitu ambavyo unapenda kufanyiwa na watu wengine. Usimfanyie mtu kitu ambacho hupendi kufanyiwa. Na sign out, boom shakalaka.